Habari.
Salama. Karibu. We ni nani?
Mimi ni baba mwenye nyumba. Baniani nimemkuta?
Hapana, ametoka. Ameenda kwenye mishughuliko yake.
Wewe ni nani yake?
Mimi yule ni mjomba wangu.
Kwa hiyo ndio unaishi na Baniani, si ndio? Kuna maagizo yote ambayo amekuachia?
Hapana, hakuna maagizo yote alonipa.
Ina maana wewe ndio amekuweka kama msukule wake, si ndio? Mimi nikifika kuweza kudai haki yangu kwamba yeye ndani asitoke, si ndio? Si ndio maana yake?
Sasa mbona unaongea maneno kama hayo?
Sasa naomba unisikize vizuri kwa umakini. Kama kakuweka hapa kama ndondocha au kunibadilisha mimi akili yangu ya kiini macho nisikumbuki kodi yangu ya nyumba, mwambie hilo kwanza alisahau. Na kingine, endapo nitanyanyua mguu wangu kutoka nilipotoka, nikifika tena hapa, vitu vyote navitoa nje. Sina tena msamaria mwema, kwa sababu kama huruma nimeshaiweka sana, na kama muda nimeshampa sana. Hii ni nyumba yangu, kwa nini ninyanyasike?
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitamfikishia ujumbe wako akirudi.
Mfikishie. Hakunichangia tofali wala rangi wala kunisaidia kuchimba lile shimo la choo. Nimetoa gharama zangu, na nyumba yangu ndiyo inatakiwa inisaidie. Yeye anaishi hapa bure kwake. Sasa una bahati sana kwa sababu ni mlemavu wa viungo, lakini ungekuwa mzima ungejua kwamba mimi leo nimekujaje.
Mambo
Poa.
kama kawa.
Kama kawaida na mimi.
Safi, ila umenichomesha mpenzi wangu.
Unajua tuna ubisi bize ndio maana samani kwa hilo. Niambie.
Mimi nina shida,
Shida gani tena?
kuwa na shida na 200,000.
200,000? Kwa hapa sina. Ila naomba univumilie ndani ya siku mbili hizi. Nitakukabidhi mpenzi wangu. Unajua tena ninakupenda. Ila na wewe kila siku nakwambia nipeleke kwako. Kwa nini hutaki kunipeleka? Au kuna watu wengine ambao unawapeleka huko zaidi yangu?
Sijali, nitakupeleka.
Ah, sawa.
Basi sawa, mimi nitashukuru sana kwa sababu utakuwa umenisaidia kiukweli, kwa sababu nina changamoto ambazo zimenikalia vibaya kidogo.
Sawa. Usiniangalie bana hivyo, mimi naona aibu.
Nisipokuangalia wewe, nitamwangalia nani?
Sasa ndo niangalie hivyo sana. Mimi naona aibu.
Mimi na enjoy sana nikikutazama. Laiti ingekuwa ni amri yangu, ungeendelea kuwepo muda wote niwe nakuona.
Sawa. Ngoja nikuache niende. Si unajua?
Nisikize mke wangu. Naomba ukifikishe kwa chakula. Sawa. Hakikisha wasikuone. Yule jamaa anajua hatakuona kwa sababu ni kipofu. Ila hao majirani naomba wasikuone. Unajua nimeweka nini, sawa?
Sawa.
Kwa makini. Asikuone mtu.
Sawa.
Kisha ukimaliza tu njoo niambie. Utanikuta nyumbani, sawa?
Sawa.
Fanya hivyo. Kiti.
Wanatumia madaraka, mamlaka, sheria mkononi wanafanya haki yangu inazikwa, sina hata kimbilio. Basi wangu udhaifu usiwe ndo chanzo, acha kunibeza.
Ankali, mambo yanazidi kuwa magumu, hususani baba mwenye nyumba muda wowote kuanzia sasa anaweza akaja nyumbani na kututolea vitu vyetu, kitu kinachoniumiza akili. Hata sijui tunaelekea wapi baada ya hilo tukio kutokea.
Mjomba, mimi naamini miaka yote kwamba maskini na Mungu wake, ila tajiri wanalingia pesa zake. Tujitahidi kutafuta. Naamini kabla tukio kutolewa vitu ndani haijatokea, tunaweza tukawa tumepata. Mimi huwa namwamini sana Mungu kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo tujitahidi kumuomba Mungu na huku tukihangaika tunaweza tukapata mjomba.
Kiukweli ni mtu ambaye hata kama hauoni, kwa hiyo sijutii hata kidogo kuwa karibu yangu, kwa sababu unanifariji pale ambapo mimi nakuwa katika wakati mgumu. Kiukweli unanifanya niwe mtu mwenye amani kipindi ambacho tunapitia magumu na changamoto wa kaza ambazo zinatukuta.
Mjomba, mimi naamini kabisa kwamba jawabu la upole hupunguza ghadhabu, bali neno liumizalo ndio linachochea hasira. Kwa hiyo najitahidi kuongea maneno ya hekima na kukufariji mjomba wangu, sababu wewe ndio tumaini langu peke yake. Sina mtu mwingine yote ambaye nimtegemea zaidi yako. Naamini utakapopata wewe na mimi ndipo hapo hapo nitakapokuwa nimepata. Ukikosa wewe basi na mimi nitakuwa naishi kwa taabu mjomba. Kwa hiyo bila kukufariji naamini wazi kwamba utakuwa huna nguvu ya kutafuta. Kwa hiyo mjomba, tujitahidi tutapata. Siwezi kusema ujitahidi, ila na mimi nipo, mchango wangu wa maneno tunatosha japo sioni. Sawa mjomba.
Oh, yeah. Na sitomkufuru Mungu aliniumba mimi hajakosea. Sawa mimi na mapungufu, yupi mkamilifu chini ya jua? Mimi najua nikiwalilia shida wataniona mimi mjinga sana, mbele yao sina hata maana. Nishawatambua wabaya, wanipa kasia mabaya, lengo lao mimi nitekete, nishindwe hata kuema.
Vipi? Mbona muli nacho?
Wewe uliniambiaje? Nisionekane na mtu yoyote, na mimi nimefika pale nimemkuta na mko wake, nimeshindwa kumpatia.
Kwa umekuta walikuwa wanaongea?
Mimi nimefika zangu pale kama kawaida ulivyonipanga. Nimechungulia tu hivi. Nimemkuta yeye na mko wake. Huyo kipofu wako unamuongelea na ule ndugu yake sijui ndio ule toru toru yule. Mimi sielewi sasa. Nimewachungulia pale nimewakuta. Nasema ngoja niondoke.
Okay, haina shida. Kakihifadhi ndani. Haina nini. Shika.
Kwani umeweka nini humu? Si bora tule wenyewe.
Kaeke ndani. Wewe uloko ule. Yaani usijichanganye kabisa. Ha, kama parapanda lijalia. Okay. Mimi ndo mzee wa plani. Akishindikanike kitu hapa. Kama plani A imefeli, basi plani B ipo. Mpaka kieleweke.
Oya mwanangu mwenyewe. Mimi nimerudi mwanangu, juu washua wote unajua wamepotea, nimebaki peke yako, si ndio? Kwa hiyo ile nakuaminia mwanangu.
Baki ya mimi.
Yaani wewe kama nyani ni nyani ngwengwe. Kila chaka unalijua, si ndio?
Unaona, sema nini?
Ndio.
Ona mtaa huu tushaishi toka miaka mingi sana, toka kipindi kile unakuja unaniacha unakumbuka ile. Afu leo ndio umerudi umenikuta mimi hapo, mimi ndo kwa mtaa huu mtaa.
Kweli mwanangu, mimi naaminia yani mwanangu kama leo tu amepotea hapo mbaki mwenyewe, nimeenda nimerudi nimeukuta. Mimi naamini hakuna kinyonge.
Yaani hapo hamna niga yote ambaye nitadharau mitaa hii hapa.
Fresh mwanangu. Mimi nakuaminia mwanangu.
Respect.
Sasa sikia kwambie kitu mwanangu.
Yeah.
Hiyo beto nipe mimi mwanangu.
Uswazi. Hii hapa kanayo.
Kwa hii mimi naipa jina mwanangu. Naita I'm Cause Kazi.
Haimkosi kazi.
Yes, hii ngoma hii nakumbuka nilikuwa naye makuma zani.
Nakubali maneno sio mengi.
Au sio mwanangu mwenyewe?
Hapo wenyewe baridi.
Sawa eh?
Baridi.
Utakayemkuta nini wa kwako, yani mguu kwa mguu, jicho kwa jicho, jino kwa jino.
Usiache mtu ndo mtaa wetu. Sema hapo kati hapo, muona hapo kati hapo.
Tunaacha.
Watoto fulani wa korofi hapo wengi kisenge yani.
Ah, tunapita nao tu mwanangu.
Au sio?
Mtoto mtoto, mtoto yake nepi.
Mtoto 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 akai na hela.
Umeona? Kwa mwanangu kweli.
Tawala.
Ah, mambo mwanangu kana roho ya paka huyo mwanangu yule. Yaani mwanangu masela watu wamesepa hapo yeye yupo. Ah, mwanangu yule mwamba. Niambie dadake.
Safi kakangu.
Oya oya uongo. Nilishangaa sana inatimba maskani hapa afu sikukuti yani.
Amna kaka, si unajua sasa hivi mimi naishi na baba mpenzi wangu.
Ah, uchapata kukatia nyonga uongo.
Kama unavyojua.
Unajua mazingira nimekuta hapo tofauti sana hapa nyumbani. Umenisoma. Tambua nyumba ya kwangu mimi na wewe. Alafu mimi napokuwa sipo ujue ndio nazingatia kila kitu hapa home. Sawa. Sasa nilipokuta nimekuta nyumba huko vagalati nini mbele hapo ndo sisemi. Unaona mambo mengine sasa hivi nimefanya mimi yani. Sawa, wapangaji mda mwingine hawajali, yani wanachojali wao unakaa tu basi. Madogo bado ujanja wamechora chora huko mkutano, wengine wamechora hadi matusi yani.
Kwa hiyo unajua tu nimekosea kakaangu, naomba unisamehe.
Kwa hiyo sasa baba mpenzi wako yani ile anajali kwake tu. Kwa hiyo kwa hapa anateketea. Si ndio?
Hapana. Unajua nimeishi mwenyewe kinyonge. Kama niende tu kakae naye.
Okay, fresh. Sijaja kukulaumu yani. Poa, mazingira gani hapa unaishi?
Ni hapo tu.
Anajishikilia?
Ndio.
Unabadilisha mboga?
Yaani kakaangu wewe, masaa malumbuzi.
Ah, so nimeanza. So mboga hizo ulikuwa unakula nyumbani hapa afu mimi nakuta unakula mboga hizo hizo, sio? Sasa sikia nakupanga sasa. Sawa? Tomorrow mwambie nini? Mwambie mshua anatimba. Yaani unampanga kabisa wewe baba mkwe anatimba. Sawa?
Kwa hiyo sijali.
Nikutele hapa kidali. Hapa mboga ya majani kidogo, zile mboga saba zidi hata moja, yani nane fresh.
Sawa, usijali. Usijali.
Shoga yangu.
Ah, wifi wa mchongo.
Za siku.
Salama, niambie.
Ninaombea.
Ah, kumekucha. Haya, umbea gani?
Kaka Gabi karudi.
Ha? Gabi huyu huyu
Nauliza tena.
amerudi. Haya, nitampataje?
Pale pale nyumbani ulipomuacha utamkuta pale pale.
Maana nilivyomisi. Kwa hiyo yupo pale pale nyumbani.
Ndio uwai sasa.
Sielewi. Ah, poa mwe baadaye.
Haya, fyango mchongo.
Ah, mama la mama.
Niambie.
Habari za siku.
Salama. Hujaachaga tu mambo yako? Kwa kipindi chote kwa mimi najua basi umebadilika. Hivyo visu tena kukaa navyo hapa nyumbani ni vani?
Na chaje sasa. Nani alikwambia kwamba msela anazeeka? Msela huwazeeki yani. Kila kukichele ngai ngai yani. Akuchi kuna kucha, twende tunafika, tuli tunashiba. Riziki miguuni kwetu.
Sasa usela wako unazidi hadi nyumbani. Haya, niambie.
Safi, mambo anasemaje?
Salama za huko tokapo.
Uko fresh. Vipi, kuna jipya?
Jipya lipo.
Jambo gani?
Nimepewa ujumbe kwamba umefika, nikasema si haba nije nizungumze na wewe, na kweli nashukuru umekukuta. Sasa nataka nikuulize kitu. Kwa sasa hivi ndio umerudi, kwa maana upo katika kijiji hichi, si ndio? Na vipi kuhusu mimi na wewe, mahusiano yetu?
Wewe unajua kabisa kwamba wakati mimi naondoka, mimi sijakuacha wewe. Sawa, au wewe uliniacha mimi? Uliniacha. Basi hapo kaa ukijua kabisa kwamba ile midundo bado inaendelea, yani mishenyeto kama kawaida. Au sio? Naona fly mtoto, au sio? Sikia kwamba kitu. Mimi naomba nataka nifahamu kitu kimoja kwamba kama kuna mtu upo naye basi niambie kabisa. Ikiwezekana basi yeye ndo aachie ngazi, mimi nibaki, au mimi niachie yeye abaki. La sivyo tunajua sisi wauni kwamba ile huyu anaitwa haikosi kazi ya. Sawa, nikimshirikisha umwamba katika jambo langu akasifeli.
Basi sawa, haina shida. Maana toka ulivyotoka na ndio ulivyoniacha na ndio ulivyonikuta, maana sina mtu mpaka sasa hivi.
Ah?
Kama mwenyewe umerudi basi jimbo liko wazi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mali haijaguswa yani.
Kama ulivyoiacha mimi.
Ah, wewe. Kwa ile oya oya, au sio? Fresh basi. Songa ndani.
Unikute ndani.
Tangulia ndani. Si unanijua mwenyewe.
Haya bana.
Mm?
Nisikize mke wangu. Hizo habari za kuunguza kuku kila siku uga mimi simaindi. Sawa? Kila siku nakuachia hela hapa. Nunua mboga. Vitu vingine vyote unapika vizuri. Sijui mlenda, sijui kitu gani unapika vizuri. Kuku ndo aungue. Kuku. Kuku tangu lini akaungua? Kwamba hata kidole nimekosa kukiona. Kweli wewe kuku kaungua vipi huyu? Alafu juzi tu hapa tena umepika wali, umejaza mindimu kibao. Songwa! Mindimu ile umeweka tangu lini wali ukawekwa ndimu? Tangu lini? Aya, angalia tu asubuhi leo nimetoka kunywa chai imeungua. Ya uchungu nafikiri na kunywa kahawa bwana. Vitu vingine angalia mke wangu, ndio nitakupa talaka au utaenda nyumbani. Sawa?
Jamani mwanaume, mbona una gugu?
Yaani na ushukuru. Umebaki hapa kwa sababu una sura kama simu ya mkopo. Sawa? La sivyo hapa ingekuwa shakupa talaka yako hapa.
Basi mume wangu, kuna jambo mimi nataka nikwambie.
Jambo gani?
Kakaangu amerudi.
Kakako?
Eh.
Mwe!